Tuko na verified player kutokea kwenye klabu ya TP Mazembe, na kihistoria na kiuharakati kabisa wa michezo, Jean Baleke alikuwa anachezea klabu ya Simba, lakini baada ya kutokea kwenye klabu yake ya TP Mazembe kutoka kwa mkopo, basi bila shaka akaamua kurejea kwenye timu yake. Lakini ishu ambayo iko rasmi kabisa na ni swala la muda, na kama ulikuwa unatamani kuweza kupata zile update na real update kutokea katika usajili ambao unazidi kufanywa na klabu ya wananchi, yani bado mashine zinaendelea kushuka kama unavyozidi kuona kabisa kwamba ni watu wanapata ugumu mkubwa sana kupanga kikosi cha wananchi, lakini wataendelea kupata tabu sana. Na kama kawaida, Ali Kamwe ni semaji la klabu ya wananchi, alizidi kuambia sana wananchi, lakini pia na wale mashabiki ambao wanazidi kuifuatilia klabu ya Yanga katika usajili ni kwamba yani kocha Miguel Gamondi atapata tabu sana katika upande wa kupanga namba na kupanga kikosi cha kuelekea katika michuano kadha wa kadha. Lakini mpaka this time around nikwambie na nikujuze na usichokifahamu ama usichokielewa, Jean Othos Baleke yani katika uzi wa kijani, kama ulikuwa uamini, kama ilivyokuwa utani kwa Clatous Chota Chama mpaka leo hii, yani bila shaka imekuwa ni kweli, lakini hakuna kitu kisichopingika. Clatous Mwamba Lusaka yupo tena katika uzi wa kijani, lakini Jean Othos Baleke naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka muda huu tayari wameweza kutia wino katika uongozi wa wananchi, lakini pia katika uzi wa kijani. Hivyo linalosubiriwa tu ni kupewa ile airtime ya kuweza kutambulishwa rasmi kama mashine ya magoli, yani huku Prince Dube, huku Jean Baleke, Clatous Chota Chama, Pacome Nzengeli, Master Key, Aziz Ki. E bwana, hiyo unafikiri huenda ukaifananisha na timu gani? PSG ama Real Madrid ama Man City? Yani wewe anayeingia na anayetoka, bora anayetoka na bora tu anayeingia, yani hapo unakopa huelewi elewi.